Halo, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje jamani, mko sawa? I'm back. I'm back now. Watu wanarudia sana maswali. Watu wananiuliza unalisha chakula gani? Lakini watu wananiuliza wanataka vifaranga vya broiler. Lakini pia watu wananiuliza hivi hesabu ya kuku 100 unaweza ukalisha chakula kiasi gani mpaka unafikia hatua ya kuwauza? Maswali haya yanajirudia, ni kwamba watu hawataki tu kuscroll down. Ukifika hapo kwenye peji yangu ya YouTube, ukagonga hapo eneo tumeandika Kadala Official TZ, bendera iko pale 255 plus 255. Hapo ukiklik hilo neno hapo litakuletea video zangu zote ambazo nimeposti YouTube. Then soma title, soma zile title, soma yale maelezo. Kwenye video kuna maelezo yale, yani kichwa cha video. Labda hapa nimeandika dawa hizi tumia hivi na hivi. Labda hapa nimeandika hawa kuku wanalelewa hivi na hivi. Layers wanakula hivi. Soma zile title. Utakutana na mchanganuo mzima wa chakula ambacho unaweza ukakitumia kuanzia unawapokea mpaka unawaingiza sokoni. Sasa kurudia rudia, yani sometimes inakuwa ngumu. Anyway, nitarudia leo kwa ajili yenu. I'm back now, I'm at Morogoro now, at my house and at my house. I'm at home. Hey, nataka nikwambie namshukuru Mungu sana, Mungu wangu ni mwema na mama yangu sasa hivi anaendelea vizuri. Tuko sawa. Tuko sawa. Kwa mtu ambaye anafikiri anahitaji shamba Morogoro, hapa Morogoro, eneo la Mikumi, kama unaelekea njia ya Kilosa, unaweza ukanipigia simu kwa namba zangu ziko hapo juu. Watu wanauliza namba zako, namba zako, namba zangu ziko hapo juu kwenye profile yangu hapo. Hapo panapoeleza hii video, hii YouTube channel jina lake lipi, hapo pana nini na nini, channel hii inahusiana, hapo hapo pana namba zangu. I'm sorry, sijaweka namba za WhatsApp, nimeweka namba za kupiga tu. Sijaweka namba za WhatsApp kwa sababu WhatsApp mimi natumia bando, na hiyo bando mimi nainunua. So ukitaka wewe tuwasiliane kwa WhatsApp, ukitaka darasa lazima ulipe. Lazima ulipie fees, then ndio nitakupa namba ya WhatsApp, then tunaanza kujifunza. Na sasa nime break down kitu unataka kujifunza, tunalipa kwa topic. Kama unataka kushughulikia masuala ya chakula tu, basi utalipia kwa topic. Kama unataka kushughulikia masuala ya namna ya kupokea vifaranga, utalipia kwa topic. Na hivyo ndo nafanya. Namshukuru Mungu. Nilikuwa Mbinga, nikutana na darasa la Mbinga. Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu, mambo yalienda vizuri. Watu wa Mwanza pia walikuwa wameorganize kwamba niende kule, lakini bado wanajiandaa. Endeleeni tu kujiandaa, hata mwakani nitakuja. But hapa katikati nina mwaliko fulani Mwanza. Nitaenda, nafikiri mwezi wa 9 au nitaenda Mwanza. Mwanza, Mwanza, Mwanza mjini. Nitaenda Mwanza. Kwa hiyo mtaniona nikiwa Mwanza. Nitawaonyesha. Sasa hivi nitakuwa naanza kuonyesha. So ukitaka tuwasiliane kwa WhatsApp ni lazima uingie kwanza ulipe, alafu tunawasiliana kwa WhatsApp. Kama ni kufundishana ndo darasa lipo huko. Lakini mawasiliano namba zote ziko hapo juu. Kwa wale ambao mnaniuliza namba kwenye comment. Sasa ipo hivi, ukitaka kufuga vifaranga 100 vya broiler, vifaranga 100 vya broiler, utatumia mifuko mingapi? Wafugaji tunatofautiana sana. Mimi nina tabia moja. Nikiamua kufanya kitu changu, ninakifanya kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, na kwa kila kitu changu. Ninaamua kukitoa mahali ambapo najua hapa nimeweka pesa, huwa sifanyi mchezo, sifanyi masihara hata kidogo. Nataka nifanye business ambayo itanilipa na nitafurahia kufanya, sijapoteza muda. Hiki ninachokuambia, hiki ndicho mimi nakifanya. Lakini wewe kama unataka kufanya shortcut, hiyo is your own. Hiyo ni ya wewe, sio yangu. Lakini mimi ninachokwambia ambacho with regardless uko wapi. Yaani uwe mjini, uwe kijijini, uwe wapi, bei ya chakula iweje, vifaranga 100, kuwatunza wote 100 with zero death mpaka wakafika sokoni, mifuko 5. Ule mfuko wa 5 pengine hautaisha, unaweza ukabaki nusu. Hapa nilipo nina mfuko wa 5 robo tatu huko hapo umebaki.
Nikikwambia mifuko 4, inawezekana wateja wako wasije wakuchukua kuku wote kwa wakati mmoja. Sasa kama sio wakuchukua kuku wote kwa wakati mmoja, hao kuku wataendelea kula, na ukumbuke kuku anavyokuwa ndivyo anavyozidi kula chakula kingi. Mimi hapa sitakwambia mizani, mimi sio mzuri sana kwenye mambo ya mizani, sio anakula gramu ngapi, anakula Mimi nitakupa package nzima. Kwa hiyo kuku 100 watakula mifuko 5. Sisemi kasoro kwa sababu kila intake ina changamoto zake. Unaweza ukachukua bachi hapa ikakuletea hivi. Unaweza ukachukua bachi nyingine ikakuletea vingine. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba mifuko 4.5, mifuko 4 nitakuwa nakudanganya. Isipokamilisha utarudi tena kwangu, mbona ulisema hivi na ukusema hivi. Kuna kitu watu wananisumbua sana. Hapa ninapoongea natamani sana watu wawe wanakuja kwenye comment kusema. Kwa mfano kuna watu wanakuja kwenye comment wanasema kwamba mimi nimetumia kitunguu saumu na kimenisaidia sana. Mwingine anakuja kwenye comment anasema, madam, mimi nilikuwa nafuga kuku, walikuwa wanakufa wanakufa vifaranga wanakufa mpaka nikata tamaa. Lakini nilipokusikiliza wewe kwa kweli nafuga saizi kuku wangu karibu na waingiza sokoni na hakuna kifaranga hata kimoja kimekufa. That is the spirit. Hiyo ndio kitu ambayo napenda kusikiliza. Hiyo ndio kitu ambayo inanifurahisha kwamba hata ninapokufundisha kitu fulani hapa, alafu ukakifanyia kazi, kikakupa matunda, ukaleta majibu, hiyo ni nzuri. Lakini ingekuwa nzuri zaidi wewe ambaye unaona umefanikiwa kulingana na masomo yetu hapa YouTube, ukarekodi tu kipande kidogo cha video kama testimony au kama ushuhuda, alafu ukaniambia nina ushuhuda, nataka nikutumie kwenye WhatsApp. Nakupa WhatsApp yangu, unanitumia na mimi naileta hapa ili hapa watu wasikilize wenyewe, kwa sababu nikiwa naongea mimi mwenyewe hapa watu wanaona kama tu najipigia debe. Mimi sijipigii debe, after all hamna mtu ananilipa, mimi najitolea tu kwa sababu ni kitu napenda. Lakini wapo watu ambao wana testify through comments. Kama unaweza pia pitia comments za wengine usikie wanasema nini. Lakini natamani watu wao wanasema, watu wao wanawasikia wenyewe kabisa, ili watu wapate moyo, wajue tunachokifanya sio cha mchezo. Tunachokifanya ni lengo la kusaidiana tu kwenye jamii. Maisha ni magumu sana, a lot of stress. Kwa hiyo tunapeana nguvu, tunatiana moyo ili kuendelea. So ukitumia mifuko yako 5 kwa broiler 100, tangu unawapokea mpaka unawauza, na pengine chakula kidogo kinabaki. Kibaki sio shida, si intake nyingine inakuja, inakuwa ni advantage yako pia, ni akiba yako pia. Kwa hiyo mimi kwangu nanunuaga mifuko 5, I'm telling you. Na kuku wangu ndo vile mnawaona broiler wangu wanakuwa mikuku hasa paja paja. Nakwambia hapa saizi watu wanahaa. Niko huko Songea huku baba ananiambia, yani watu wanakuja kuulizia kuku jamani, watu wanakuja kuulizia kuku jamani. Unaona? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu namna ya ile ambayo mimi naitumia kufuga. Nafanya kitu kwa uhakika, nafanya kitu ambacho najua nikikipeleka sokoni sitapata mpinzani. Kama atakuwepo basi tutatoka draw. Sibahatishi. Sasa kama wewe unataka kubahatisha, unauza hao njiwa wa wiki 3 ndio unawauza, hiyo ni wewe. Siwezi kukulazimisha. Kama unafikiri unaweza kutumia mifuko 3, tumia. Kama unafikiri unaweza kutumia mifuko 2, tumia. It's your own na ni business yako. Lakini kwangu mimi mifuko 5, kikibaki ewala, kisipobaki ewala, lakini najua ninakwenda kuuza. Watu wananiuliza unauza shilingi ngapi kuku wako? Jamani, kuku wangu nauza shilingi 10,000. Always huwa nawaambia nauza 10,000. Nikifuga kuku wangu vizuri, hamna mteja atakuja kunipangia bei. Mimi ndo napanga bei. Na mteja atalizika. Kwanza akimuinua huyo kuku hivi, yani atalizika. Kama kulalamika, huyo atakuwa tu ni mlalamishi kwa kila kitu. Hata nyumbani kwake ni mlalamishi hivyo hivyo. Lakini kuku ukimshika hivi, mwenyewe unaridhika. Mwenyewe unaridhika. Msimu wa kiangazi ndio msimu wa biashara ya broiler. Nataka nikwambie broiler wanalipa, sikudanganye mtu. Broiler wanalipa. Kwanza ni kuku wa muda mfupi, lakini ni kuku ambao hauwi na stress sana kwa sababu hauishi nao muda mrefu. Ni muda mfupi, una uwezo wa kuingiza broiler kila mwezi. Kwa hiyo kwa miezi 12 fanya faida yako hapa mara 12. Wewe ndio unajua. Kwa hiyo ninachokuambia mimi na uhakika nacho na nakijua. Alafu nikikupa utaratibu wangu kwenye darasa langu, wewe usitaki kunipangia unavyotaka wewe. Kama ni rahisi, ingia wewe mtandaoni, anza kusoma, soma vitabu, soma mtandaoni, soma maandishi, soma, jifunze kupitia watu wengine. Alafu na wewe uwe mwalimu kwa ajili yako mwenyewe. Lakini ukija kwangu, mimi nitakupa utaratibu wangu. Ukikubaliana nao tutakwenda pamoja, usipokubaliana nao basi tuachane kwa amani kabisa. Sio vita, sio vita.
Na kila kitu ambacho nakwenda kufundisha kule, hapa pia huwa nakileta. Sasa mtu hataki kuja hapa, anakimbia kwa sababu anasema bando. Alafu kule unataka mimi nije nikufundishe bure. Hapa mimi nimetumia bando kukuwekea video ili ikusaidie wewe. Wewe hutaki kutumia bando kupata hiyo elimu. Unataka uje private kwenye simu uanze nikufundishe kwenye simu. Unanipa consultation fee pia. Maisha ni magumu. Kila mtu anatafuta maisha jamani. Kila mtu anatafuta pesa, kila mtu anatafuta pesa, kila mtu anatafuta maisha. Ukiona unanipigia simu na kuelekeza, shukuru tu nimekuelekeza. Lakini sio rahisi. Sio rahisi hivyo unavyofikiri. Mwingine anathubutu hata kujibu vibaya, anakusemesha, anakudai, anakung'ang'ania, utafikiri alikulipia ada. My dear, slow down. Slow down. Taratibu, taratibu. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo uwe mvumilivu, alafu uwe mwepesi wa kuelewa, alafu pia thamini kitu mtu anafanya. Usije hapa kwenye video yangu alafu wewe unanipangia unachotaka. No. Mimi nimeweka ninachokitaka kwa sababu ni page yangu. Wapo watu kama sio wawili watatu watajifunza kutokana na hicho. Wewe ambao unajua umemaliza huko ulikotoka, basi kaa na huko, kaa na huko, usilete tu vurugu hapa. That is not fair. Najua hiyo sio sawa na sio sahihi. Kwa hiyo mimi nimekwambia mifuko mitano unatoa kuku broiler wa maana. Kafanye hivyo ujaribu. With regardless how you are going to sell, how much you are going to sell, with regardless, 5 bags of industrial food kwa hao kuku. Utapenda, utapenda, utapenda. Wapo wengi wanashukuru, wapo wengi wanatestify, wapo wengi wanatoa ushuhuda hapo kwenye comment wengi. Mwingine ananipigia tu kunishukuru. Yaani mwingine anapiga simu, mi simu napigiwa nyingi. Yaani napigiwa simu nyingi wakati mwingine mpaka naogopa kupokea simu, maana yake nachoka. Simu napigiwa nyingi. Nataka nikwambie napigiwa simu nyingi, sio Tanzania tu, nje ya Tanzania. Wengine wako Dubai, mtu anasema nasaka pesa nikirudi nataka nifuge, anataka naye umsikilize. Yaani napigiwa simu nyingi. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo mwingine anakupigia tu simu, unaogopa kupokea simu, kumbe mtu anataka tu kuambia bwana asante bwana, nimejifunza hivi na hivi kwenye channel yako na sasa hivi hivi na hivi hivi na hivi. Unamwambia asante pia, Mungu akubariki, Mungu akuongeze na kukuongeza. Unaona? Lakini mwingine anakupigia simu, anataka sasa, sasa unielekeze kuhusu hiki, kuhusu hiki. Haitakuwa hivyo, ni ngumu sana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo wewe angalia mifuko mingapi, uwe na bajeti yako ambayo umeiweka standby ili isikupe stress. Broiler kama hauna chakula ndani my dear, utajua hujui. Ni stress. Kuku anataka kula. Kama hauna chakula ndani, kuku atakutesa. Mimi huwa nanunua 5 bags naweka kabisa pale. Alafu kazi yangu ni kulisha tu na dawa zangu. Kulisha tu na dawa zangu. Sasa hivi nimeshakuwa kungwi, nimekuwa kungwi wa nguvu sasa hivi. Hata siweki zile chanjo 5, nawapa chanjo 2 tu. Wakati mwingine nawapa moja tu kwa mwezi mzima. Chakula kile wanaenda kula watu na zile ni chemicals. Kuku wa mwezi mmoja jamani, na amepigwa machanjo 4, kweli mchezo. Sio tunaenda kuua watu. Kwa hiyo mimi napunguzaga zile chanjo. Lakini nikicheza na hizi Trimafam na hizi vitamin, sioni hata sababu ya kuwapa machanjo yote haya. Na inawezekana. Lakini jifunze kwanza afu ndo uige. Usiige bila kujifunza. Wewe nenda na chanjo zako 4 kama utaratibu unasema. Ukishakuwa vizuri, utawapa hata chanjo moja. Moja tu ile Newcastle tu ile inatosha mpaka wanafika mwisho. Mradi unacheza vizuri na antibiotic na vitamin. Inatosha mpaka mwisho. Utawapenda kuku wako. Walio darasani, Mungu awabariki sana na Mungu awafanikishe mfikie mwisho mwema ili kwamba mje kutestify. Mliopokea vifaranga na mimi ambao tumepokea pamoja na mimi vifaranga Mwanza, tumepokea vifaranga wote. Mungu awasaidie, yani kisife kifaranga hata kimoja mpaka mfike sokoni ili mje kutoa testimony, ili mje kushuhudia. Sawa jamani, mimi nawapenda sana. Mifuko ni 5. Sasa kwa kesi ya Dar es Salaam ni ngumu. Dar es Salaam wanasema wao wanauza sijui shilingi 6,000, sijui shilingi 5,000, sijui kuku mmoja. Mimi sijui. Ila mimi nimekupa tu elimu ili utoe bidhaa nzuri. Hata makampuni ya kutafute, yani mahoteli ya kutafute kwamba kuku kwa fulani, kuku kwa fulani. Fuga tu kuku vizuri, weka mifuko yako 5 vizuri. Fuga tu vizuri. Mteja ukija kumtajia bei yako akiangalia yule kuku, unajua kuku anakuwa mkubwa kama temba kabisa la kutaga. Alafu mteja hawezi kukupangia bei. Usikariri bei za jamii.
Bei ya watu, ya timu, ya jamii, usikalili hiyo bei. Hapa hapa kwetu watu wanauza 9,000. 9,000 ndo bei ya chini kabisa hapa kwetu. Lakini mimi siuzi 9,000 kuku, mimi nauza 10,000. That is period. Hakuna wa kunipangia. Lakini bei ya mwisho kabisa hapa kwetu ni shilingi 9,000 kuku. Sasa Dar es Salaam wanasema sisi tunauza 7,000, sisi tunauza 8,000, faida haipo. Sasa usitafute uniform, usitafute uniform. Wewe sio mwanafunzi wa shule ya msingi bwana, sikiliza. Fuga kuku vizuri, tangaza bei yako, wanunuzi watakuja. Hivi unajua broiler ukimlisha vizuri anakuwa na bonge la paja. Alafu akikomaa ukimweka kwenye mafuta anavimba. Ila asipokomaa ukimweka kwenye mafuta anasinyaa. Kanakuwa kadogo zaidi. Wa wiki 3 umweke kwenye mafuta anakuwa mdogo zaidi. Kapaja kale kanasinyaa, kana shrink. Upo. Sasa fuga vizuri alafu katangaze bei. Wewe utakuja kunishukuru. Hata 12,000 utauza broiler. Dar es Salaam pana hela bwana. Dar es Salaam pana hela. Sisi tuko vijijini huku tunauza 10,000 kuku, watu wanajua kuku mzuri. Huko Dar es Salaam wewe fanya hivyo alafu uje uniambie. Jifanyie mwenyewe kwamba mimi nataka nifuge kama Madam Rose anavyosema. Alafu nione nitapata soko. Awamu ya kwanza utahangaika. Hata mtoto wa kwanza unapompata, si unahangaika jamani kumlea. Lakini hao wanaofuata kama kumsukuma mlee hivi, mradi tu capital iwepo. Sawa? Kwa hiyo wewe fuga vizuri, alafu tangaza soko. Usione aibu kutafuta soko. Usione aibu. Yaani huyo atakayekuja kuambia ni 8,000, mwenyewe ataona aibu kukwambia. Wewe ndio utapanga bei. 10,000 period, 12,000 period. Hakuna mtu atakurudisha nyuma. Kutoka hapo sasa ni mwendo mdundo. Mwendo mdundo. Watu wakiona wewe unauza bei kubwa, alafu namna unavyofuga watu wataanza kuja kwako. Wewe unafanyaje? Mbona unauza hii bei? Mbona sisi tunauza 6,000? Jaribu wewe ndio uwe wa kwanza kufanya mabadiliko. Mimi hapa ndo wa kwanza kufanya mabadiliko nikwambie. Hamna mtu anauza kuku shilingi 10,000. Nimeng'ang'ana na 10,000 ni 10,000. Labda mtu aseme hivi nachukua wote hawa kwa mara moja. Yaani awachukue wote ndo nitampa kwa 9,000. Tena 9,500. Anawabeba wote banda zima kama hawa last time. Nitampa kwa 9,500. Lakini sio chini ya hapo. Wewe ukiwa na kuku wazuri, kila mtu anataka kuja. Unaona kuku nimewarusha siku mbili tatu hizi. Kila mtu anapiga simu, naomba hao broiler, naomba hao Sasso, naomba hao. Mtu anambia 15,000, naomba 20, naomba kuku. Mimi sina. Mimi sina kuku, kuku waliopo mimi nauza tu na kula tu. Sina kuku wa kuuza saa hizi. Watu wanauliza jamaa anapata wapi broiler? Broiler wanapatikana kwenye makampuni. Mimi sizalishi, mimi sitotoleshi. Mimi nanunua kwenye makampuni. Kwa hiyo tafuta makampuni huko unakoishi kuna wafugaji. Tafuta umoja na wafugaji wenzako, alafu watakuwa wanakupa habari. Sawa jamani? Watakuwa wanakupa habari. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hiyo jaribu kufanya hivyo. Sasa unataka kununua, unataka kuingiza broiler 1000. Chakula chake nitatumia mtaji kiasi gani? Nimekwambia hivi, 100 mifuko 5. Sawa? 100 mifuko 5. Sasa 1000 si unafanya mara 100 mara 500 ile mara 1000. Mifuko 5 mara 1000 ili upate utakuwa na mifuko mingapi? Sijui utakuwa na mifuko 100, sijui 70. Wewe ndio unajua. Mimi sijui hesabu. Kwa hiyo nenda kafanya hesabu, utapata hiyo. Ile itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Na utakuja kunishukuru. Nawashukuru sana mnaonipigia simu kunishukuru, mnaonipongeza, mnaonitakia mafanikio. Mungu si ufungue milango yangu zaidi. Fungua milango Mungu, si unipe pesa. Watu wananiombea baraka hapa. Mungu si unipe pesa. God give me money, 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 money. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Yaani napata salamu zenu, napata baraka zenu. Natamani Mungu aziweke into yani reality. Yaani iwe real. Nipate pesa, niwe na mtaji mkubwa ili kwamba niweze kuwasaidia na wengine. Unajua nikipata hela, mimi nawasaidia tu. Mtu anataka mtaji, mtaji unajua ni shilingi ngapi? Ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo sana. Uangalie bei ya hiyo mifuko ya chakula. Alafu toa 40,000, tuseme 30,000, hata 30 haifiki. Toa 20,000 tu kwa ajili ya zile antibiotic na hizo chanjo. Alafu toa ile pesa ya kununua vile vifaranga, kama sio 180,000, 190,000, 200,000. Alafu jumlisha na ile pesa ya kununua chakula.
Utakutana kama na 600,000 hivi, 700,000 kasoro hivi. Sijafanya sasa, kwa sasa hivi sijafanya 600,000, 700,000 kasoro hivi, 600,000, 700,000 kasoro hivi. Ndio mtaji wako. Utakapouza unaongeza, utakapouza unaongeza, utakapouza unaongeza. Hapa kwetu sasa hivi sijajua mifuko inauzwa shilingi ngapi. Nitafanya mifuko ya hapa shilingi ngapi inafanywa, nitajumlisha gharama zote afu nitakuletea hapa mtaji mzima unatakiwa uwe na shilingi ngapi, ile ya uhakika kwa bei za hapa kwetu. Na bei ya chakula huwa kinatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nitafanya ya hapa kwetu, alafu na wewe utafanya ya kwako, alafu utajumlisha, utaona mtaji unakuwa kiasi gani, ili kwamba uweze kufika pale unataka kufika. Sawa jamani, nawapenda sana, muwe na siku njema. Chao.